Kuhusu fedha, nasema fedha hizi zote unazipata wapi? Fedha nilishasema awali, nikasema tumeboresha sana ukusanyaji wa ushuru wa mapato. Wakati mimi naingia madarakani, ZRA wakati huo ilikuwa inaitwa ZRB, ilikuwa inakusanya shilingi bilioni 20 kwa mwezi. Leo wanakusanya bilioni 80 kwa mwezi. TRA walikuwa wanakusanya bilioni kama hivyo 20, 25. Leo wanakusanya bilioni 50 kwa mwezi. Sasa ukishazisimamia vizuri ukusanyaji wake na matumizi yake, unaweza kufanya chochote. Kwa sababu leo tunavyozungumza, mimi nina utaratibu, nimewaambia Wizara ya Fedha, kila mwezi wekeni dola milioni 15 katika akaunti ya kulipa madeni. Kila mwezi tunachukua dola milioni 15 tunaziweka kwenye akaunti maalum kwa ajili ya kulipa madeni. Maana yake ni nini? Maana yake kwa mwaka tunaweza kuwa na dola milioni 180. Ni mradi upi ambao utataka kuufanya ushindwe kulipa? Kila kitu kinafanyika. Sasa wako watu ambao wanasema kwamba mnachukua sana mikopo, tutalipa sisi vipi sisi? Wala wasiwe na shaka. Sikopi tu, nakopa nikijua nitalipa vipi. Na ndio maana nasema tulianza na dola milioni 10 kwa mwezi kuweka katika akaunti ya kulipa madeni, nikaona haitoshi, sasa tunaweka milioni 15 kila mwezi. Hakuna mradi ambao utatushinda kufanya. Na ndio maana tunasema tunajiamini, fedha tunazo, tunakopesheka. Sasa ukimsikia mtu anapiga kelele huko nje hajui, na ni vyema mtu uulize, utaelimishwa. Manake kutojua si dhambi. Lakini usiropoke tu, uliza. Sema tuna miradi mikubwa mikubwa ambayo tunataka kufanya sasa hivi. Bandari ukiwa mmoja, mji wa Afcon. Afcon ni mji mzima. Kwa nini tunajiamini? Kwa sababu tunao akaunti maalumu tunayoweka fedha kwa ajili ya kulipa mikopo hii. Nitaondoka mimi, Mwenyezi Mungu akijalia, katika uongozi, dhamira yangu nasema siachi deni hata la senti 5.